Kama ilivyopaswa kuwa, alishaweka utaratibu wake. Feisal Salum Feitoto Abdallah akicheza na Ruvu Shooting, kufunga kwake ni kama kunywa maji tu. Yes, anafunga goli lake lingine siku ya leo. Ruvu anaondoka kwa magoli mawili ya kupoteza dhidi ya goli lao moja dhidi ya Young Africans hapa kwa Mkapa. Karibu tuzungumze na aliye commentator aliyetangaza magoli yote matatu, Baraka Addison Mpenja aliyetangaza goli la Feitoto na magoli mengine. Mwamba Umalila, uko vizuri?
Yes. Niko sawa sawa, naangalia angalia vitu, leta maneno.
Bwana, unaangalia angalia vitu. Bwana Feitoto kama ameweka ustaarabu wake, utaratibu wake, kutana Ruvu Shooting, goli la tano hili katika mechi zote 23 alizocheza.
Ndio. Anawatesa, anatesa Ruvu Shooting ni kama huwa anasema ukifanya sana inakuwa kama ndo utaratibu, na amekuwa akifanya hivyo akiwafunga magoli mazuri. Hata leo goli lake lile ni la mateso sana kwa golikipa, kwa sababu amepiga kichwa, ameudundisha mpira, golikipa akawa hana cha kufanya. So ni kitu kizuri kwa mchezaji, anazidi kupata confidence kwamba kila ninapokutana na Ruvu Shooting ni lazima nifunge, na akifunga anasaidia Yanga kupata matokeo, jambo ambalo ni zuri kwa klabu kwa sababu wanaendelea kukusanya point, lakini kwake yeye naendelea kumtengenezea CV, na sio Ruvu Shooting, amekuwa akifanya vizuri katika michezo mingi, so the boy is talented, na mimi nadhani tuna enjoy kumuona Feisal, na tutasimulia huko baadaye kwamba ligi ya Tanzania ilishawahi kuwa na mchezaji Mtanzania ambaye anaweza compete na mchezaji yeyote kutoka nje ya Tanzania, na wao wanajua kwamba Tanzania ina mtu, Tanzania ina Feisal Salum, moja kati ya talent kubwa, commitment kubwa, ana nguvu mguuni, ana focus kubwa kwenye kazi yake. So Ruvu Shooting wameendelea kuteseka katika kivuli cha Feisal Salum. Ule ni mzimu unaotisha zaidi. Yaani Feisal Salum ni mzimu unaotisha zaidi kwa Ruvu Shooting ya Masau Bwire. Bila shaka akimuona waweza akakimbia akatafutana. Ni mtu hatari.
Kuna mtu ameniambia Zanzibar wana vitu vitatu, wana dini, wana bahari na wana Feitoto. Nimefurahi sana hii.
Of course ni icon ya soka la Zanzibar hivi sasa. Though Zanzibar imeshawahi kuwa na wachezaji wakubwa sana kwa miaka ya zamani na wana vipaji vikubwa. Yaani Zanzibar na talents ni kama makofi na polisi.
Ndio, lazima utapigwa.
Ni kama utapigwa pigwa ili useme bwana lazima Zanzibar na vipaji ni kama ulimi na mate. Yaani ndivyo ilivyo. Wana vipaji vikubwa sana. Lakini miaka ya karibuni nafikiri top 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 mchezaji ambao wamekuwa naye ni Feisal Salum. Na ukienda kwenye mabanda umiza Zanzibar, ukienda mitaani Zanzibar, ukienda katika mpira wa mchangani Chandimu, vijana wengi wanataka, wanatamani, wanahitaji kuwa kama Feisal Salum. Ni moja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa Zanzibar na anatengeneza dream za wachezaji wengi kutoka Zanzibar ambao wanatamani kuwa kama yeye. Kwa hiyo kuwa na Feisal Zanzibar ni fahari, ni fahari. Na sio Zanzibar, Tanzania inafarijika kuwa na mchezaji wa kiwango cha Feisal.
Tukiwa tunazungumzia pia goli la pili la Bakari Nondo Mwamnyeto, El Capitano anafuta kile ambacho watu walikuwa wanasema Mwamnyeto amedrop, anakuja anaonyesha kwamba siwezi tu kulinda, naweza pia kuipatia timu ushindi, naweza pia kufunga. How was that boy kwenye mechi ya leo?
Fantastic, fantastic. Super duper defender. Unajua Bakari, nimsikiliza Professor Eli Professor Nabi aliweka wazi kwamba kuna nyakati ngumu alikuwa anapitia kama mchezaji, kuna masuala ya kifamilia pia alizungumza kwamba alikuwa anauguliwa na mzazi, kitu ambacho ni kigumu. Nafikiri umewahi kuuguza mzee, umewahi kuuguza mama. Inaumiza unapomuona baba yako au mama yako akiwa kitandani hoi, pengine akiwa kwenye hali ambayo wewe mwenyewe unapata mashaka, anapigania uhai katika kiwango kikubwa. Ukiacha sababu za kifamilia kama hizo, lakini amecheza kwa muda mrefu. Fatigue ni kawaida kwa mchezaji. Sometimes kuna ups and down. Mchezaji kushuka kiwango ama kushuka fomu yake ile katika kipindi fulani ni kawaida, na ndio maana wazungu wanasema always, yani form is temporary but class is permanent. Yani kiwango huwa ni cha muda. Kuna muda unaweza ukawa na kupanda na kushuka. Kaka anashuka kiwango Cristiano, kiwango cha Messi kina yumba yumba, alafu watu wanasema sasa amekwisha, anakuja kunyanyuka, watu wote wanaona class yake kwamba yes. Umeona bwana? Kwa hiyo Bakari Mwamnyeto ni miongoni mwa walinzi wazuri ambao taifa limebarikiwa kwa nao katika miaka ya hivi sasa. Ana kiwango kizuri, ana commitment kubwa, ana mentality kubwa ya kuongoza, ana leadership skills uwanjani.
Kwa hiyo goli lake aliyofunga leo ni la pili katika NBC Premier League. Ameshafunga goli la kwanza, leo ni goli la pili, na limempa confidence zaidi na amewakumbusha watu kwamba yes, mnasema nimeshuka, mimi ndo Bakari Mwamnyeto na this is my form. Amecheza vizuri sana Dickson Job. Makosa machache yanatokea ni ya kibinadamu ambayo yanatokea kwa mchezaji yeyote yule.
Tumalize hapa, Shabani Msala, Abul Qasim Suleiman, miongoni mwa watu hatari sana wa Ruvu Shooting waliokichafua sana, lakini Ruvu wamepata goli lao moja ambalo linamnyima clean sheet, screen protector inapasuka pale.
E bwana, Abul Kasim kipindi cha kwanza aliachia bomba moja. Aliachia bomba moja yenye ukali wa ngumi kama Ibra Class mawe aliyompiga yule bwana Pina. Ilipigwa bomba ile kimo fulani hivi. Screen protector alisafiri kwenda hewani. Mpira ule unaning'inia, tulienda kula mtambao wa panya. Iligonga nguzo ile, ye mwenyewe anaangalia ni nini kimetokea. Hii ni bomu, ni kitu gani?
Nini?
Bonge la shoot, afu ilikuwa ni long range. Mwogope sana mtu anaweza kashuti zaidi ya mita 30 kwa shuti lile na ikawa off target ikagonga mtambao wa panya. Was super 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 shot, lakini ikawa ni off target. Ingekuwa goli brother, tungezungumza mengine, kwani one of the best goal kama lingefungwa. Lakini bahati mbaya kwa Abul Kasim ikala mtambao wa panya. Shabani Msala kwenye midfield zone amecheza vizuri mno, amekata umeme, amepambana sana. Walikuwa na game approach nzuri. Mimi nampa salute Charles Boniface Mkwasa. Amepoteza mechi lakini ameibuka hero. Kipindi cha kwanza alikuwa ametengeneza shape nzuri sana ya kujilinda. Hakutaka kupishana Yanga na alijua kabisa quality ya Yanga ni kubwa, hatuwezi tukacheza kwa kushindana. So tutengeneze mpango wa kujilinda vizuri, tufanye counter attacks. Na alikuwa anafanya transition nzuri wanapotaka kufanya counter attacks. Nazungumza sasa kama mtaalamu, kama mchambuzi.
Ndio. Ndio. Uko vizuri?
Umeona? So alikuwa amecheza game katika mbinu nzuri sana na alimuuliza maswali mengi sana El Professor Nabi, na nadhani Nabi alikuwa anaumia sana kuona namna anaweza kavunja zile deadlocks ama zile njia ngumu na funguo ambazo Mkwasa alikuwa amefunga katika timu yake, kwa sababu kila wanaposhambuliwa, kila wanapopoteza mpira walikuwa si chini ya wachezaji 7 7 8, wameshuka sana wachezaji 6, umeshanielewa? Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho
Ongea, sema, mwache achambue, endelea kaka.
Nilikuwa nachambua.
Chambua, nakusikiliza,
Sasa naichambua Yanga Afrika kwa sababu umekuja ndugu yangu.
Sema maneno, lete maneno. Lete maneno kaka.
Lakini kikubwa yule Shabani Msala alikuwa anatengeneza mbona angalia kwa makini sana ndugu yangu, unanisikiliza?
Nakusikiliza.
Abul Qasim na Shabani Msala.
Nishamaliza. Kwa hiyo alikuwa amecheza vizuri sana eneo la kati, na Msala ni miongoni mwa viungo wa Tanzania ambao wamekuwa na kiwango cha mwendelezo, hachezi vibaya. Ni kama ilivyo kwa Kelvin Nashon yule wa Geita Gold. Ni vijana ambao wana kipaji, ni vijana ambao wamekuwa wakijitahidi sana kupambana eneo la kati. Yanga wana quality kubwa. Unapozungumzia mchezaji mmoja mmoja wana maili nyingi zaidi ya hawa wachezaji wa Ruvu Shooting, lakini wapata goli. Roland Msonjo amecheza vizuri sana kwenye ulinzi, anakwenda na vunja vunja screen protector imevunjika na
Inapasuka.
Sasa ngoja nikwambie bwana.
sasa hivi ndio
Yaani katika vitu mashabiki wa Yanga watakiwa wajivunie ni kuwa na yule Profesa Nabi kwenye benchi.
ndio
Yule mtu ana akili sana kaka.
ndio
Wallahi na kwa mtu ana akili sana. Kwa sababu sisi tulivyoangalia jukwaani kanzu zishaanza kuwa nyingi shaka. Watu wamevaa kanzu watu waelewelewi. Tukasema hapa sasa tupunguze kidogo spidi, tupunguze kidogo makali ili Jumamosi ndo tufungulie mbwa.
Kuna watu walikuja, niliwaona,
Wao kuona jukwaa kuu pale kanzu nyingi kishenzi, hapa kuna tatizo hapa.
nasikia mashushushu hapo wengi, kaambia
Wengi tumewaona sisi tukasema punguza kidogo. Punguza kidogo speed.
Mayele akatoka Jumamosi niliona.
Jumamosi. Wewe si uliona kaka? Nakwambia sisi tumepunguza kidogo speed.
Na nikuhakikishie ndugu ofisa habari wa Young Africans, klabu kubwa zaidi Tanzania. Au unanisikiliza bwana?
Subiri kwa mimi.
Sasa simesema tu. Wakati natangaza nimesema na nimewaambia wananchi na nimewapigia shime shime.
Au kwa sababu yupo.
Oktoba 8 wafike kwa wingi.
Ndio.
Nimetumia zaidi ya mara 5 kwenye mechi kuwakumbusha kwamba licha ya quality kubwa Yanga waliokuwa nao, ubora mkubwa, wanahitaji sana nyuki zile shangwe, tunahitaji full house.
Mara tano kuwaambia.
Asalamu alaykum bwana, endelea nasemaje mimi?
Na mimi kabla hujaondoka Mpenja nikwambie, sisi Young Africans tuna mashabiki bora sana.
Ndio. Ndio.
Hatuna wasiwasi hata kidogo kuujaza uwanja Jumamosi.
Ndio.
Ombi letu kwa mashabiki wa Young Africans, wasije kuwa watazamaji.
Waje kushangilia.
Tunataka watu 60,000 ambao ni washangiliaji. Yaani Jumamosi hao nyuki unaowataka wanatakiwa patikana dakika ya kwanza mpaka ya mwisho inshallah.
Ndio. Mpaka ya mwisho.
Kwa hiyo ni kutoa wasiwasi kuhusu kujaa. Yanga na mashabiki bora. Hii burudani ambayo unaiona hapa, hakuna mshabiki anapenda akae nyumbani bwana.
Na walishajaa nyuma.
Kwa hiyo watajaa, lakini ombi langu kwao waje kushangilia Young Africans ikiwa inatoa adhabu.
Walishajaa. Ndio.
Unajua tumeandaa kuwapiga wale Al Hilal kama ngoma. Unajua ngoma inapopigwa kaka.
Kama ngoma. Kudu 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 kama ngoma.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.